Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayuha almushahid, ndugu mtazamaji ambaye unaangalia Al Mubajjal TV, ni katika viwanja vya Tangamano ndani ya jiji la Tanga, Tanzania, ikiwa ni siku kubwa, siku ya furaha, siku ya Eid al-Hajj ama Eid al-Adha. Tunakutana tena kwa mara nyingine, walillahi alhamdu wal minna. Kama ulivyoshuhudia, viwanja vya Tangamano vimefufurika na kuzidi kumiminika watu katika maeneo mbalimbali katika jiji la Tanga, Tanzania, wakiwa wameweza kufika hapa, si wanawake wala wanaume ambao wameweza kufika katika eneo hili. Mtazamaji ambaye unatazama moja kwa moja, tuko hapa kukuletea baadhi ya wale ambao wameweza kushuhudia ibada hii ya Eid al-Adha na kuweza kuwa ni wenye kupata ibada hii, lakini pia wataweza kutueleza ni yapi ambayo wameweza kuyajionea katika maeneo haya. Moja kwa moja tukuletee basi wale ambao tumeweza kuambatana nao na waweza kuona na kushiriki moja kwa moja ibada hii ya salatu al-Eid al-Adha. Sheikh, assalamu alaykum wa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah rabbil alamin.
Mambo wanasemaje?
Tashkuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Eid al-Mubarak.
Yataqabbalu Allahu minna wa minkum.
Mashallah. Ni katika watu ambao wameweza kutekeleza ibada hii katika siku adhim, siku adim, siku maalum, siku ya furaha. Wewe unaitwa nani? Unatokea maeneo gani na umeweza kufika hapa Tangamano tokea saa ngapi?
Mimi naitwa Aliudini Ramadhan Shechonge.
Mwangalie mtazamaji ile hapa. Aha.
Aliudini Ramadhan Shechonge, ni naishi pale barabara 8.
Ndio. Mashallah. Ala, ndio Shechonge mwenyewe huyu.
Naam, naam. Nimefika hapa mapema tu hapa, naam, nimefika hapa mapema kabisa kabisa.
Mashallah, kutokea maeneo ya barabara ya 8. Umefika mapema kabisa ukaweza kuleta zile takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, umezileta sana eh?
Naam. Naam, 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 naam.
Mashallah. Unaizungumziaje Eid ya leo?
Idi mashallah, kwa kweli imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu kwanza naona ni wengi sana.
Ndio. Allahu Akbar.
Nahisi kwamba kwa sababu hata Idi iliyopita nilikuwepo, Idi al-Fitri, naona leo kama watu wameongezeka zaidi maradufu kuliko ile Idi ya mwanzo.
Ndio. Tangamano hapatoshi.
Naam, naam. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba watu wengi wamefahamu sunna, na naona kwamba ujumbe umewafikia watu. Ujumbe umewafikia watu.
Na wale ambao bado wanashakashaka, pengine bado hawajafikiwa na elimu au imewafikia lakini bado Allah hajawapa taufiki, unawaambiaje?
Mimi namuomba Allah na kwamba awe taufiki wenzetu wengine ambao bado hawajawa na ufahamu wa kujua kwamba haki iko upande gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Allah awape taufiki ya kuweza kujua kwamba haki iko upande huu, lakini pia awape taufiki ya kuifuata haki, kwa sababu kujua tu si sababu. Aweza kama mtu akawa anajua kwamba haki ni hii lakini asiifuate. Kwa hivyo pia Allah awape taufiki ya kujua haki na kuifuata haki pia.
Mashallah. Tumia fursa hii basi kuwatakia Eid Mubarak watu watatu.
Wa kwanza ni mke wangu.
Ambaye mwanzo mwanzo huyo kutokana na umuhimu wake, sio?
Naam, naam. Na huyu ni mtu muhimu sana kwangu, naam.
Allahu Akbar. Aiyo.
Asia Khalid Shemvaa, naye mwenyewe sasa hivi amesafiri kidogo, yuko Lushoto kidogo.
Ndio.
Na mwanangu Abdul Fataha Aliudini Ramadhan Shechonge, naombea Allah na wao awe taufiki ya kufanya mambo ya kheri na waongoze, aweke katika njia iliyokuwa sahihi inshallah.
Ndio. Mashallah. Mashallah.
Naam.
Shukran sana.
Asante inshallah, asante.
Asante sana.
Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira.
Shukran sana. Barakallahu fik. Mtazamaji wa Al Mubajjal TV, ni katika viwanja vya Tangamano ndipo ambapo tupo, kama unavyoona watu wenye furaha, watu wenye shauku wakiwa wametekeleza ibada ya salatul Eid, Eid al-Adha, siku ya furaha. Niko naye mwingine huyu hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah.
Hali zinasemaje?
Bukheri, alhamdulillah, tunashukuru.
Mtazamaji anataka kukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Uthman Mwarizo Bamvua.
Othman Mwarizo Bamvua.
Nikitokea katika barabara ya 16 inshallah. Katika Idi hii tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tuko katika viwanja vya Tangamano na Idi imefana alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Kwanza kitu ambacho nimefarijika, nimekuta uwanja umefurika, maana yani sikufurika huko ni sijui nisemeje yani. Maana
Yaani unakuja unasema kumbe nimechelewa.
nimechelewa, nimetoka saa 12 Na nusu nyumbani, lakini wallahi thumma wallahi nimefika hapa muda huo nimekuta watu ni wengi sana, hata mimi mwenyewe pia pakukaa ikawa ni mtihani, ikawa na minyana nafanya kiminyano, uwanja umejaa kikweli kweli ya Rabbi.
Ndio. Ndio. Allahu akbar.
Kwa hiyo hii inatokana na uelewa.
Hii inatokana nini hii?
Sasa hivi Waislamu wamejielewa katika kheri na katika haki, kuielewa haki.
Mashekhe zetu wamefanya juhudi kubwa kueleza, kwa sababu kama ambavyo umemsikia mudiri markazi kuu Fadhilatu Sheikh Salum Abdurrahim Barayani akieleza bayana, mwanzo wanaanza kuswali msikiti wa 19 pale, si umeona?
Mashekhe wetu tulikuwa tuko kama watu 8 au 7 tu pale, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, niliona hiyo hali pale, tukipanga pale swafu pale nje pale, lakini wallahi sasa hivi uwanja umejaa na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mashekhe wanaozungumzia mambo yao ya kwamba mwezi wa kimataifa si mwezi ambao ni bora, lakini sasa katika vitu vya simu, redio, vipeperushi ambavyo ni magazeti, hakuna mtu asiyejua kwamba Saudia leo hii wako katika harakati za kuchinja, na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeielewa haki na tunawaombea dua tu wenzetu waje katika haki hii waweze kuswali Idi nao waielewe haki ya Rabbil Alamin.
Allahu akbar. Ndio. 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 Tumia fursa hii basi kuweza kuwasalimia watu watatu.
Mimi napenda kuwasalimia kwanza, namsalimia ndugu yangu Al-Akhi Ramadhani Mwarizo Bavua ambaye ni imamu wa msikiti wa Magodi.
Ndio.
Kwanza namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie na ampe kheri aweze kujielewa katika haki hii, na namsalimia ndugu yangu Sheikh Al-Akhi Mubajjal Alias, kwanza Mwenyezi Mungu amjalie ampe nguvu katika kazi hii aweze kuifanya kililai na awe anatambulisha na awe anayefanya kimwenyezi Mungu na Mungu amlipe inshallah.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Na napenda kumsalimia Shekhe wangu Salmu Abdurrahim Barayani, Mwenyezi Mungu ampe haki, ampe umri, amuondolee maradhi inshallah.
Nawe pia. Amin.
Tuwe pamoja katika hili biidhnillah.
Amin ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watu wanaongea kweli kweli kutokana na furaha, na kama unavyofahamu mara baada ya masaa kadhaa basi majumba mbalimbali yatakuwa yananukia, na wale waliochinjwa kwa maana mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia watakuwa wanatendewa haki. Niko naye hapa Al-Habib Al-Akhi Sudais. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa Sharifu, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, mambo tumshukuru Allah, ni kama unavyoona nipo.
Upo? Allahu Akbar. Umependeza sana mashallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Al-Akhi, hebu jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Ramadhani Abu Sumaya maarufu Sudes. Naam, naam, Sudes wa Tanga.
Ndo Sudesi mwenyewe, Sudesi wa Tanga. Mashallah, wewe ni katika watu ambao wameruzukiwa kuweza kutekeleza ibada ya salatu Eid al-Adha katika viwanja vya Tangamano. Mweleze anayekutazama, umma ulikuwa namna gani, shauku ilikuwaje katika ibada ya leo?
Kwa kweli ni jambo ambalo namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kuonesha kwamba umma wameelewa manhaji ya Ahlusunnah wal Jamaa, ambayo ni kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa wema, kufuata wema waliotangulia, kwa sababu kwa wingi huu ni kuonesha kwamba watu wamemuelewa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidi kuwaombea watu wafuate, kwa kuwa hii ndiyo haki, kwa sababu mtume kashatufahamisha. Wenzetu wakisimama, sisi tunafunga, wakichinja tuwaungana nao.
Ndio. Tunachinja.
Ndio maana leo tunasema ni Idi, lakini hiyo mtume katuambia siku ya kuchinja.
Siku ya kuchinja.
Lakini wasia wangu, mtume asema laisa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman khafa yawm al-eid.
Allahu Akbar.
Naam, kwamba sio Idi kwa yule aliyevaa nguo nyeupe au nguo mpya, lakini ni Idi kwa yule atakayeogopa siku ya Kiyama.
Maana yake nini? Allahu Akbar.
Naam.
Mashallah. Tumia fursa hii basi mara baada ya kutupa ujumbe mzito huu hapo kuwatakia Eid njema watu watatu.
Kwa kwanza namtakia Idi njema mke wangu kipenzi Amina binti Ali au Ummu Sumaya akipatikana Msambweni. Wa pili namtakia Idi hii Shekhe Ali Karoboto, Allah amrehemu, Allah amhifadhi hapo alipo na amkinge na kila balaa.
Amin. Amin.
Na ya tatu nawatakia Waislamu wote ulimwenguni, hasa Waislamu wa wilaya ya Kilindi.
Ndio.
Naam.
Mashallah. Ujumbe.
Ujumbe ni Waweke subira na tuwe na subira, tuzidi kuwaombea ndugu zetu dua wale ambao waliohukumiwa. Naamini Allah ipo siku watafanyia wepesi na watatoka katika mazingira yale na wataungana sisi kama hivi siku ya leo insha Allah.
Ndio. Mashallah. Shukran sana la akhi.
Wala naam, wala kam.
Sudais. Barakallahu fik. Mtazamaji wa Al-Mubajjal TV, tuko hapa katika viwanja vya Tangamano. Hawa ni katika baadhi ya wale ambao wameweza kutekeleza ibada ya salatu al-Eid al-Adha katika siku ya leo. Al-akhi, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, Eid Mubarak.
Taqabbal Allahu minna wa minkum. Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Umependeza sana. Kanzu ya kimataifa hii.
Ah, barakallah.
Bwana, uzi umetoa wapi huu?
Ah, huu ni utolea Bukoba huyo.
Ala, umetoka Bukoba.
Huu Bukoba alhamdulillah.
Mashallah, umeruzukiwa kufanya ibada ya Eid al-Adha katika viwanja vya Tangamano. Umejisikiaje kupata fursa hii?
Ah, nimejisikia vizuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii, maana wengi walitamani na wao uweze kufikia siku hii na uweze kusherehekea, lakini kwa uwezo wake Allah hakuwezi kunini.
Ndio. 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 Aha.
Kwa yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenijalia fursa hii.
Mashallah. Unaitwaje kwa majina yako?
Kwa majina anaitwa Khalid Bashir Ramadhan.
Mwenyeji wapi wewe?
Ni mwenyeji wa Bukoba, Kagera.
Lakini kwa sasa uko Tanga.
Sasa hivi niko Tanga kimasomo.
Kimasomo. Unasoma wapi?
Mahad al-Imam Shafi.
Allahu Akbar, faslu
Faslu thalithu mutawasit.
Kumbe ushakuwa shekhe wewe. Allah akuhifadhi.
Allahumma amin.
Unaambiaje wale ambao wanakutazama kupitia Al-Mubajjal TV?
Wale wanaotazama nawaambia na nawatakia sikukuu njema tu ya Eid al-Adha, washerehekee salama, wachunge mipaka ya Mwenyezi Mungu, wasije wakamuasi, wasije wakaingia katika maasi, kwa sababu wanasema yule anayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni sawa sawa na anayemwasi siku ya nini, ya hukumu, siku ya Kiyama.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo wajitahidi wachunge mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Naam.
Tumia fursa hii basi kuwasalimia na kuwatakia Idi njema watu watatu.
Kwanza kabisa namtakia Eid njema, nawatakia Eid njema wazee wangu wawili, mama yangu na baba yangu, wote wanapatikana Bukoba mkoani Kagera. Pili, ndugu zangu wote, na tatu, mashehe zangu na ndugu na jamaa zangu wote. Naambia Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum, washerehekee salama Eid al-Adha.
Ujumbe unaambiaje ujumbe? Mashallah. Shukran sana, barakallahu fik.
Barakallahu fik.
Asante mtazamaji wa Al-Mubajjal TV, ni katika viwanja vya Tangamano, furaha imeenea na shauku imetanda katika maeneo mbalimbali kama ambavyo umeweza kushuhudia. Bado tupo tukiwa tunakuletea vile ambavyo yale ambayo yameweza kujiri katika maeneo haya. Mimi naitwa Al-Mubajjal Ilyas bin Shabani, nyuma ya kamera ni Faqihi bin Hassan, kijana tulivu, kijana ambaye anapiga kazi kweli kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuhifadhi, ndiye ambaye anatuletea haya ambayo yanaendelea kujiri kupitia Al-Mubajjal TV.